Safi.
Leo mmeshinda goli mbili, unazungumziaje?
Mchezo leo ulikuwa mzuri, mcheza vizuri, tumekuja kwa wingi. Tumekuja kwa wingi kwa sababu ya kumfurahisha nani, ya kumwaga Pascal Wawa na babla wetu. Asante sana.
Mmekosa ubingwa msimu huu lakini bado mnaendelea kushangilia.
Nani wenzetu walijipanga, sisi tumeteleza basi, hata si mwakani tena tutashinda.
Uhakika wa kushinda nyinyi mwakani mnautoa wapi?
Nao tunasajili na sisi vizuri.
Msimu huu kwani mmefeli wapi?
Hamna, kwa sababu tulifeli kwa sababu ya nani, tulipata kikosi kingi sana. Wachezaji wenyewe walikuwa sawa nani, walikuwa wageni.
Mnaelekea Mbeya na watani zenu wanakabidhiwa kombe Mbeya. Vipi?
Mbeya. Wenyewe kabidhiwa na sisi tuna nani, tunakwenda kucheza zetu na nani na Mbeya ya kwa na Prison.
Kiwango cha wachezaji leo walichoonyesha na mechi mbili zilizopita Mbeya City na pamoja na KMC, unakizungumziaje kiwango cha leo?
Leo wacheza kile chini ya kiwango. Leo kiwango kilikuwa kinani, kilikuwa chini sana. Ilikuwa tulicheza na Mbeya City kilikuwa kiko juu. Tumecheza na KMC kilikuwa kiko juu, lakini leo chini ya kiwango.
Pascal Wawa anaondoka leo, mmemwaga. Unaambia nini uongozi wa Simba ili waweze kumleta mchezaji mzuri, kibeki mzuri kama Pascal Wawa?
Walete Pascal Wawa nani, badala ya Pascal Wawa wamlete. Watupe furaha mwakani. Wasajili vizuri. Na sisi akisajili vizuri bosi wetu, na sisi tunajipanga wenyewe kwa sababu ubingwa wameshachukua wenyewe basi.
Inasemekana Aziz Ki mlikuwa mnamtaka lakini amekosekana.
Hamna. Kwa sababu kama wenzetu wanani wamewahi kwa mpunga haina shida. Hata sisi ndio watakuja wengine tutasajili.